Najisikia furaha sana kukutana na wewe. Mimi naitwa Tanga Makoe Swedi, wengi wananiita Alhaji Makoe. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kuchukua majibu ya vipimo vya damu yangu niliyochangia tarehe 28 mwezi wa 11. Hiki ndio kituo changu kikuu ambacho mimi huchangia hapa. Kuanzia 2012 mpaka tarehe ya leo nimekushachangia chupa 26 ndani ya miaka 7 kasoro kidogo nishachangia chupa 26. Ni raha sana kuchangia damu kama ukiwa ni mtu mwenye upendo. Hakuna tatizo lolote linalokukuta, kwa sababu damu haiongezeki kutokana na hali ya mtu ya utajiri. Hapana, damu inaongezeka, inaletwa na Mungu, kwa sababu kitendo cha kuchangia ni biashara kati yako wewe na Mungu. Basi Mungu anapenda sana, anaendelea kukuletea damu. Kwa hivyo mimi sijawahi kukosa damu katika kipindi chote hicho, pamoja na kuwa na umri mkubwa sasa na miaka 62, lakini sijawahi kuwa na tatizo la damu. Kwa hivyo ninatoa wito kwa vijana wadogo, vijana wa saizi ya kati, vijana wa saizi yangu, tuwasaidie Watanzania wenzetu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu hana uwezo wa kupata kiwanda cha damu. Tumuunge mkono katika kuokoa maisha ya Watanzania. Wakati hospitali zinapojengwa, basi tayari na damu iwe tayari imekwisha kuwepo pale, kwa sababu hakuna mahali pengine pa kupata damu mbali na sisi Watanzania wenye moyo wa kuokoa maisha ya wenzetu.
Wewe umetoa mara 26 kwa miaka 7.
Miaka 7.
Kwa nini?
Kwa sababu ili niweze kuokoa maisha ya Watanzania wenzangu, hasa mama na mtoto na vijana wetu wa bodaboda, kwa sababu mjini hapa hawana ndugu, mjini hawana ndugu, na serikali imeamua kuwasaidia kuwawezesha kuwa na nyenzo za kufanyia kazi za bodaboda, lakini serikali hiyo haina uwezo wa kujenga kiwanda cha damu. Kwa hivyo mimi lazima nije nitoe damu, mimi ndio kiwanda cha damu.
Wewe ni kiwanda cha damu mwenyewe. Hongera sana baba, hongera sana.
Kwa hivyo alafu sasa kuchangia damu ni ize, kwa sababu chakula cha mchangiaji damu ni tembele, ndio chakula kikubwa, na tembele fungu moja ni shilingi 200. Ni ize tu, kwa sababu wewe chakula chako ni cha bei rahisi sana.
Tembele ni aina ya mboga.
Ni majani aina ya mboga, ni majani.
Hivi unaweza kula mnafu? Maanake mnafu napenda sana.
Mimi mnafu nachanganya, mimi sasa nachanganya na mchicha.
Bana, naomba siku moja nije nile na wewe.
Alafu karibu sana.
Asante sana.
Tena mimi ninapiga simu nyumbani, wala hakuna haja ya kupata tabu. Nitapiga tu simu, wataandaa afu wataniletea.
Asante sana. Asante sana bwana, asante.
Karibu sana.
Hongera sana. Mimi nimependa ulivyoongea, maanake fikiria, yani hapa kwenye damu mara nyingi sana unategemea ndugu. Lakini tusisahau sisi sote ni ndugu. Wewe ni ndugu yangu na wewe ndugu, kila mtu, sisi sote binadamu.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sisi sote ndugu, basi tutoe damu kwa ndugu zetu. Hongera, asante sana.
Karibu sana, hongera sana.
Asante, hongera wewe.
Nakupongeza sana, Mungu akubariki.
Bwana, mimi nakupongeza zaidi. Nilivyokuwa bungeni nikasema bwana, mimi napata sifa kwa sababu ya kelele zangu tu, lakini kuna watu kimya kimya ndio wanahitaji pongezi zaidi, wewe moja wapo.
Ndio. Nashukuru sana.
Wewe ndio unajitolea kuliko mimi. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Na upate hata sifa.
Nashukuru sana.
Unaona, unatakiwa upate sifa kubwa sana. Asante sana.
Ila mimi nitakapokufa watu hawataniita marehemu, kwa sababu still nitakuwa bado naendelea kuishi, watu watakuwa naendelea kuishi na damu yangu.
Safi. Raha sana. Umesikia hivi? Huyu jamaa hafi. Hafi kabisa.
Kwa hivyo mimi nitaitwa hayati.
Hayati.
Ukimsikia mtu anaitwa hayati, ni mtu ambaye tayari amekufa, lakini still bado ana survive. Waliopigania nchi, walioleta uhuru wa nchi, kutokana na yale mambo ya muhimu walioyafanya, hawaitwi wafu. Kutokana na ule umuhimu wao jinsi walivyowakomboa.
Takuwa hayati, sio hayati sasa hivi.
Mimi sio marehemu, nitakuwa hayati baadaye.
Baadaye, sio baadaye, baadaye ni leo. Hayati siku fulani mbele sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru. Karibu sana. Ni kutoka wapi wewe?
Asante sana. Mimi Mwingereza, lakini niliishi Tanzania miaka 18.
Okay.
Naita Tanzania nyumbani, na mimi siku nikifa nitazikwa Iringa. Sasa Iringa nyumbani kwangu.
Oh, safi sana.
Karibu sana.
Asante.